Wewe una maana gani kufanya yote haya?
Acha tu nife bana, sioni sababu kwenda mimi kuishi hapa duniani.
Sikiliza nikuambie kitu kimoja na unisikilize kwa umakini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unataka kujiua kwa sababu ya mwanamke. Unataka kupoteza maisha yako wewe kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke hakupendi, hakujali, hisia zako zote hazisamini, hana muda na wewe. Kwa nini unataka kujiua rafiki yangu? Wewe unatazamwa na watu wengi wanaokutegemea. Kwa hiyo wewe unataka ujiue kwa sababu ya mwanamke ambaye ataendelea kula maisha, wewe uko chini ya udongo, unaendelea kuliwa na mchu. Acha ujinga rafiki yangu. Nilishakuambia tutafute hela. Hebu twende nyumbani, usije ukajinyonga na kujua akili zako.
Siwezi kujinyonga tena, siwezi.
Twende bwana. Halo, vipi? Mbona utembee?
Kaka, mwanamke anayenivuruga akili na kunichanganya ni yule pale.
Yule pale ndo anayekuchanganya wewe?
Ndio kaka.
Ila kweli wewe jamaa wangu. Yaani yule pale ndo alitaka kusababisha wewe ujiue na hiki kisu.
Yaani kaka, kuhusu yule mwanamke, kuhusu yule mwanamke.
Namjua sana yule dada. Namjua.
Sisikii wala siambiliki kuhusu yule mwanamke.
Mimi sasa nakwambia namjua vizuri yule dada. Kama ni yule, ndugu yangu mimi.
Unamjuaje ndugu yangu, unamjuaje?
Twende nyumbani nitakwambia.
Safari ya wapi tena mume wangu?
Da, sasa wife. Mimi nataka niende bondeni hapo. Kuna mchongo inabidi nikauangalie. Kwa nitarudi baadaye.
Hapo kwa Mama Hussein hapo chini?
Kwa Mama Hussein toka jana nimpata taarifa zake, kwa hiyo nataka nikaangalie huo mchongo.
Haya, maana niko namuona nakuulizia hapo.
Kwa na mimi nilivyopata tu taarifa zile inabidi niende niangalie, si unajua tena.
Unaenda vilabuni mume wangu nini?
Hapana mke wangu, saizi nimekuwa mtakatifu kinoma. Kwa hata nikipewa lita 2 za komoni siwezi nikanywa. Haki ya Mungu, toka siku zile tutoke kwa balozi. Hapana, siwezi nikula.
Umebadilika.
Nimebadilika.
Umekuwa sasa hivi.
Ya, naogopa sija kalisi mwanetu. Eti.
Na kweli atalisi tabia zako.
Da, nimekuta.
Na leo unakimbia kama mchizi barabarani.
Ya, ile habari ya kukimbizana nakuta hapana.
Haya mume wangu, basi jaribu kuwahi.
Sawa mke wangu, baadaye mimi nitarudi.
Jaribu kuwahi kama kuku. Saa 12 uwe hapa.
Haya, haina shida. Kwako tena. Haya, mimi nitawahi.
Haya, bye.
Bye. Eti mimi niache pombe, niache pombe. Pombe ni maisha yangu, siwezi kaacha. Eti balozi ananiambia niache pombe, niache pombe. Siwezi nikaacha pombe. Mwanamke kama naenda kwao, bora aende kwao. Mwanamke nitatafuta hata mwingine. Siwezi kupangiwa. Huu ni ujinga.
Mzee, mimi sio mnyonge kiasi hicho kama unavyonyanyasa watu wa kijiji hiki. Mimi napambania haki aliyoniachia mzee wangu. Na alama zote za mipaka mimi nazijua, lakini inaonyesha dhahiri kabisa zimepunguzwa. Mzee, kuna napenda kuzulumu mali za watu mzee.
Kijana, nimependa sana kwa ujasiri wako. Inaonyesha jinsi gani unaweza kunimudu. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba kwa nini naitwa Kisiki cha Mpingo.
Mzee, mimi sitishwi na maneno yako. Mimi na
mtoto mdogo mdogo unanibwekea bwekea hivi, itakuwa mwisho wa kubweka.
Hizi kaka.
Ah, safi mambo.
Poa.
Karibu mrembo.
Asante.
Vipi? Na leo dau letu lile lile au
Hapana kaka. Na shida.
shida gani tena?
Na mtoto wangu anaumwa. Naomba unisaidie 50,000 tu.
50,000 dadangu, namba malaya? Hapana, mimi siwezi.
Hapana kaka. Usiniite hivyo. Si kana kwamba siku zile tulivyofanya hivyo ukajua mimi ndo malaya. Hapana. Ni matatizo tu nilionayo kaka. Na mwanangu anaumwa. Kwa mpaka kuja kwako hapa mwanangu hali yake imechange. Samahani kaka, naomba unisaidie.
Unaniambia nikupe pesa mwanao anaumwa?
Ndiyo kaka, mwanangu.
Kwani babake yuko wapi?
Kakangu, ni story ndefu sana. Hivyo naomba unisaidie tu kwa hili. Hivyo ipo siku tutakapoongea. Ni story ndefu. Naomba unisaidie kaka. Naomba unisaidie tu kwa ile tutakuja tutaongea. Naomba unisaidie.
Mimi nitakusaidia tu. Ila sio 50,000.
Sawa kaka.
Nitakusaidia kiasi kilichopo, then kikakusaidia kumuuguza mwanao, au sio?
Asante kaka.
Ila usizoezoe kuja kwangu sasa.
Sawa.
Hii haikutoshi?
Asante kaka. Asante.
Sawa.
Asante kaka.
Okay.
Asante.
Poa poa.
Sikia nikwambie kitu wewe mwanamke. Hizo janja janja zako zote mimi nishazijua. Ulikolalia mimi ndo nilikoamkia. Hivi kwa nini una force mimi niwe baba wa huyo mtoto? Tokea lini mentali kama mimi? Mentali kama mimi ikaje kuwa na mtoto? Mbona kama unanizingua wewe mwanamke? Hujaona wanaume wa kuwapatia huyo mtoto eti? Sikia. Kama hujaona huyo baba wa huyo mtoto, pita hivi, au sio? Chekecha faster.
Sikia nikwambie, nakumbuka sana ile siku ulivyokuwa na wale wenzako mkanifanyia kitendo cha kinyama na cha kiukatili, na wewe ulikuwa wa kwanza kunifanyia kile kitendo. Sasa nataka kujua yule mtoto unalea au haulei? Maana hata tunavyoongea sasa mtoto hali yake ni mbaya.
Huyu mwanamke vipi? Hivi hajaona wanaume wa kuwapatia huyo mtoto? Eti mimi niwe na mtoto mentali kama mimi bado sijajitafuta, sijajipata, eti nije kuwa na mtoto. Wewe mtoto mshamba nini? Kawapatia wanaume wengine huko mtoto. Tokea lini muni kama mimi nikamiliki mtoto? Umetumwa eh? Nitakuonyesha kwamba mimi mwamba.
Kuna watu wanakutana na mengi kwenye maisha, kuna wengi wanakutana na shida kwenye maisha, kuna magonjwa zaidi ya mateso.